إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, tunakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kuisahau nafsi yangu. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Watukufu wa Islamu, bado tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa nahnu fi nihayati al-ashr al-mutawassit, tuko katika mwisho mwisho wa kumi la kati. Ama qalili, baada ya siku chache, sanatasharafu ila al-ashr al-awakhir, tutaingia katika kumi la mwisho, kumi ambalo lina fadhila kubwa. Wa hadhihi al-ashir al-awakhir hiya madhannu laylatul Qadri, kumi hili la mwisho ndio pahala ambapo hadithi nyingi zimethibiti kwamba ndio lenye siku ya Lailatul Qadri. Kwa hiyo kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama ruya an Aisha radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadan shadda mi'zara wa ahya al-layla wa ayqadha ahlahu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam inapoingia kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, shadda mi'zara, hukanda, hufunga mkanda, hukaza macho, yani hujipinda kikweli kweli katika ibada. Na ndiyo kumi ambalo alikuwa akifanya itikafu, kujizuia msikitini kwa ajili ya ibada. Wa ahya laila, na huuhuisha usiku kwa ibada. Usiku unakuwa hai halali katika usiku.
Wa aiqadha ahlahu, na huwaamsha watu wake, kuwahimiza kwa ajili ya ibada. Aidha nahnu bihadhihi al-ashr al-awakhir wa aina nahnu min hadhihi al-fadail, tuko wapi sisi ndugu zanguni kwa kulishughulikia kumi hili ambalo lina fadhila kubwa, la tuaddu wala tuhsa, hazihesabiki. Kwa masikitiko makubwa, annasu la yufarriquna baina hadhihi alawashir, watu hawawezi kufarikisha wakatofautisha kati ya makumi haya, bal annasu la yufarriquna baina Ramadhan wa sairi al-ashhur, pengine watu hawawezi hata kufarikisha. Kuna baadhi ya watu wanaona ni kawaida tu mwezi wa Ramadhani ni kama siku nyingine zozote. Haya masikitiko makubwa ndugu zangu. Kwa hiyo katika hutuba yetu ya leo tutaeleza fadhila za Lailatul Qadri, kwa sababu leo ni mwezi 18, tuna siku mbili tuingie katika masiku ambayo ni masiku ya witiri ya mwezi wa Ramadhani wa kumi hili la mwisho, ambao ndio masiku yanayotarajiwa kupatikana ndani yake Lailatul Qadri, Lailatul lati khairun min alfi shahr, kupatikana siku ya Lailatul Qadri ambayo siku hiyo ni bora kuliko miezi 1000. Tutataja fadhila ambazo zapatikana ndani ya Lailatul Qadri ili sisi tuweze kujiandaa na tuwe na ile hamu ya kusubiri siku hizo. Awalan, miongoni mwa fadhila ambazo zimehusishwa na kumi hili au na Lailatul Qadri ni kwamba unzila fiha alquran, usiku huo ndio ambayo imeshushwa ndani yake Qur'ani, hudan linnas, ambayo ni mwongozo kwa watu na itabaki ni muujiza mpaka yaum alqiyama. Itabaki kuwa ni muujiza Qur'ani mpaka siku ya Kiyama. La yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, hakuna yoyote anayeweza kuikosoa Qur'ani hiyo kuanzia wa mwanzo wao huko iliposhuka mpaka siku ya Kiyama. Hakuna upotofu wowote waweza kuingia mwongozo huu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna anzalnahu fi lailatil qadri, kwa hakika Qur'ani hiyo tumeiteremsha katika usiku wa cheo. Yuqaddiru Allah subhanahu wa ta'ala, anakadiria Allah subhanahu wa ta'ala, anapanga fiha, katika usiku hiyo, kulla ma huwa kainun fi sana, mambo yote yatakayokuwa ndani ya mwaka mzima. Allah subhanahu wa ta'ala hupitisha kadari yake juu ya jambo hilo. Haina maana kwamba ndio mwanzo. Kadari ya Allah ishapitishwa zamani sana, iko katika Lauhul Mahfudh, na hii kadari ya mwaka ipo katika sehemu hiyo, ipo ya dunia ya kuanzia kuumbwa mbingu na ardhi mpaka siku ya Kiyama. Lakini kuna kadari ya kila mwaka Allah subhanahu wa ta'ala ya'malu tanfidha, anaamrisha malaika sasa wanapitisha yale mambo ambayo yatafanyika kwa mwaka mzima. Qala ta'ala, akasema Allah mtukufu, fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin.
Anasema kwamba fiha yufraku kullu amrin hakim, fa fi tilka al-laila yuqaddiru Allah subhanahu wa ta'ala maqadir al-khalaiq ala madari al-am. Katika usiku huo Allah subhanahu wa ta'ala hupanga mipango ya mwaka mzima, kupitisha mambo yatakayofanyika mwaka mzima. Wayuktabu fiha al-ahya'u, huandikwa humo watakaomaliza mwaka huo, huandikwa humo wale ambao wamekadiriwa kumaliza mwaka huo. Allah subhanahu wa ta'ala huamrisha malaika kupitisha hukumu ya Allah, mipango ya Allah ya mwaka mzima ambayo ameshaipanga huko nyuma. Kwa hiyo huamrisha malaika kuipitisha kwa ajili ya utekelezaji. Malakul mauti hukabidhiwa watu wake kwamba hawa ndio utakaochukua mwaka mzima huu. Malakul rizqi, malaika wa riziki hukabidhiwa watu wake kwamba huyu riziki yake itakuwa kadhaa na kadhaa mwaka mzima huu. Malakul rahma, malaika wa rehema pia hivyo hivyo. Malakul adhab, malaika wa adhabu pia. Kiraman katibin, waandishi watukufu wote, kila mmoja anakabidhiwa majukumu yake ya mwaka. Allah subhanahu wa ta'ala anapitisha. Kwa hiyo yuktabu fiha al-ahya'u wal amwat, si walio hai tu watakaopata uhai mwaka mzima au watakaoishi mwaka mzima, bali hata watakaokufa hupitishwa usiku huo, kwamba fulani atakufa ndani ya mwaka huu, mwanzo au mwezi kadhaa au mwisho mwisho wa mwaka. Ndio pale mtu unamkuta anasherehekea birthday, yauma maulidu, siku ya kuzaliwa kwake, anasherehekea kabisa, wa huwa ghafilun, hali ya kuwa ameghafilika, hajui kwamba mimi ninasherehekea kufa. Na mtu kama huyo pengine hana amali, yeye ni mtu wa dunia, dunia na yeye apambana kununua mavyakula na kualika watu na kufanya sherehe na kupamba, eti kamaliza mwaka au anasherehekea siku ya kuzaliwa. Hajui kwamba zimebaki siku kadhaa katika uhai wake, hajajiandaa na chochote. Kwa hiyo huandikwa watakaoishi na watakaokufa, wanajuna walhalikun, na watakaofaulu na watakaoangamia. Kuna watu watakaofaulu katika mambo fulani, kuna watu ambao watafeli katika mambo fulani, waharibikiwe kabisa. Wasuadau walashkiyau, na wema wa mwaka huo na waovu wa mwaka huo. Walazizu wadhalilu, na watakaopata utukufu na watakaopata udhalili. Wa kullu ma aradahu Allah, na yote anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala, fi sanati almuqbila, katika mwaka ujao, hupitishwa usiku huo. Yuktabu fi lailatul qadri hadhihi, huandikwa katika usiku huu wa lailatul qadri. Ndugu zanguni, huo usiku wa lailatul qadri ukisimama ukafanya ibada ukakupitikia, ambao yapitishwa mambo haya, ambao ndio ilishushwa Qur'ani kutoka Lauhul Mahfudhi ila samai dunia, ndiyo ibada hiyo inaandikwa ya miezi 1000. Annaha lailatun mubaraka, pia huo usiku ni usiku ambao ni wenye baraka nyingi. Qala ta'ala, akasema Allah mtukufu, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, kwa hakika tumeiteremsha Qur'ani katika usiku uliobarikiwa. Alibadatu fiha tafdhulu alibadata fi alfi shahrin, ibada humo katika mwezi huo, katika siku hiyo huwa bora kuliko ibada zilizofanywa miezi 1000. Inakuwa ibada ya mwezi ya siku hiyo moja inakuwa ibada iliyo bora zaidi iliyokamilika ya miezi 1000. Lailatul Qadri khairun min alfi shahri. Lailatul Qadri hiyo ndugu zanguni ni bora kuliko miezi 1000. Falibadatu fiha, ibada ndani ya siku hiyo, afdalu inda Allahi, ni bora mbele ya Allah, min ibadati alfi shahrin, kuliko ibada za miezi 1000. Laisa fiha lailatul Qadri, ambayo haina ndani yake Lailatul Qadri miezi hiyo 1000. Wa alfu shahrin, na miezi 1000, taadilu 83 sanata wa arba'ata ashhur, ni sawa na miaka 83, miaka 83 na miezi 4 ndiyo miezi 1000. Yanzilu fiha Jibril, anateremka katika mwezi huo au katika usiku huo Jibril, wal malaikatu bil khairi wal baraka, na malaika wengine kwa kheri na baraka nyingi. Qala ta'ala, akasema Allah mtukufu, tatanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin, wanashuka malaika kwa wingi katika ardhi. Ardhi inajaa malaika na rehema na baraka na mambo yote ya kheri, wanajaa katika ardhi. Si hivyo tu malaika wa kawaida, na malaika kiongozi sahibu alwahi, ambaye ndiye mwenye kukabidhiwa wahi kupeleka kwa mitume wengi. Tatanazalu au fatanzilu almalaikatu fiha ila al-ardi bilkhairi walbaraka warahma walmaghfira, malaika hushuka kwa wingi, malaika hushuka kwa wingi katika siku hiyo ndugu zanguni, kwa kheri nyingi na baraka nyingi na rahma nyingi na maghfira. Yote haya hupatikana ndani ya usiku huo, usiku ambao wengi wa wanadamu wamelala. Wengi wetu tutakuwa tumelala, wengi wetu tutakuwa tumeghafilika kutokana na qiyamu Ramadhan, wengi wetu tumeghafilika na qiraatul Qur'an, wengi wetu tumeghafilika na al-istighfari wa tasbihi wa tahlili wa tahmidi wama ila dhalika. Wengi wetu tumeghafilika na yote haya. Usiku wa cheo ndugu zanguni, hakika ni usiku ukimpitia mwanadamu akabahatika kuwa yuko ndani ya ibada, atakuwa amepata ibada ya miaka 83 na miezi 4. Lailatul Qadri salamun, ndugu zanguni, hiyo Lailatul Qadri ni usiku wa amani tu. Qala ta'ala, akasema Allah mtukufu, salamun hiya hatta matla'il fajr, amani hiyo huendelea mpaka machomozo ya alfajiri, kuanzia baada ya swala ya maghribi usiku huo unaanza mpaka karibu karibu na kuchomoza alfajiri, ni usiku wa cheo. Fahiya yaqulu salamun hiya hatta matla'i alfajr fahiya lailatu khaliyatun min ash-sharr, ni usiku ambao umeepukana kabisa kabisa na jambo lolote la shari, wal adha, na mambo yenye kuudhi. Watakthuru fiha, na huzidi katika usiku huo ataatu wa amalu alkhairi walbirri, huzidi katika usiku huo twaa nyingi kwa wale wacha Mungu, wanakuwa na twaa nyingi. Kwa malaika pia wanakuwa na twaa nyingi wacha Mungu.
Wanakuwa ni wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya matendo ya kheri na matendo mengi ya wema. Watakthuru fiha salamatu min aladhabi, na amani inazidi kutokana na adhabu, yani kunakuwa na amani nyingi sana, hakuna adhabu. Fahiya salamun kulluha, na usiku huo wote ni amani, amani tu. Ndugu zanguni, haya ni katika mambo ambayo yanapatikana ndani ya usiku huo. Tutie azma ya kikweli kweli ya kushughulikia usiku huo, ndugu zanguni, ili tusikose fadhila hizi. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fausi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Watukufu wa Islamu, bado tunakumbushana kutokana na kheri na fadhila iliyo mbele yetu, ili tuwe na azma ya kikweli kweli ya kupokea kheri hii na fadhila hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma zake ametuandalia. Ma yushra'u fi lailatul qadri, ni mambo gani ambayo yamewekwa watu wayafanye katika usiku wa Lailatul Qadr? Ni mambo gani ambayo tumesunishiwa, tumewekewa sheria kwamba tuyafanye katika usiku huo? Hibati fillahi, al-awwal al-qiyam. Al-qiyam yushra'u fi hadhihi al-layla ash-sharifa qiyamu lailiha bisalati. Tumehimizwa mno, bali tumepangiwa katika usiku huu kuuhuisha kwa kisimamo cha swala, kisimamo cha swala. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, waman qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kubahatika kusimama katika usiku wa Lailatul Qadri husamehewa madhambi yake. Kwa sharti imanan wa ihtisaban, awe ni mu'min yu'minu billahi wa yu'minu birasulihi, awe anamwamini Allah na anamwamini mtume wake. Akishaamini kuamini Allah na kumwamini mtume kisawasawa, haya mengine yajayo hayana mushkila, maadamu amemwamini mtume, kwa sababu miongoni mwa shuruti za kukamilika shahada yako ya kusema Muhammadu Rasulullahi ni atasdiqu fima akhbara, tasdiquhu fima akhbara, kumsadikisha kutokana na aliyo yatolea habari. Yapi yawe ni madhian au ajilan au mustakbilan, yawe ni mambo yaliyopita, yale yawe ni ya sasa yanaendelea, yawe ni yajayo. Ikiwa mtu amemwamini mtume ukweli wa kumwamini, basi atakuwa ameamini imani nyingine zote zijazo baada ya kutamka shahada. Ataamini malaika, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatolea habari malaika, na katika mambo ambayo yapo yanaendelea. Ataamini majini, ataamini habari zilizopita.
za mitume na watu na kuangamizwa kwa umma mbalimbali zilizopita, ataamini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aeleza kupitia Qur'ani au kupitia hadithi nyingi. Pia ataamini mambo yajayo kwamba kuna kiyama, kuna alba'th, kufufuliwa, kuna adhabu alqabri, kuna janna, kuna nar, kuna hisab. Yote hivi ataamini kwa sababu kishamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kikweli kweli, na ametimiza masharti ya kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo man qama lailatul qadri, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban, mwenye kusimama katika swala hasa tarawih katika usiku ule wa Lailatul Qadri, hali ya kuwa ni mu'min na ni mwenye kutaraji kuwa na yakini, awe na yakini na ujira ulioahidiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu huyo husamehewa madhambi yake yaliyopita, husamehewa madhambi yake yaliyopita. Ndugu Muislamu, madhambi ndiyo sababu ya mwanadamu kuangamia hapa duniani na huko akhera. Hakuna kitu kinachopelekea watu kuvurigikiwa na maisha, kutoishi kwa utulivu kama madhambi yanayotokana na matendo yetu. Hakuna mambo atakayowaingiza watu motoni huko siku ya Kiyama isipokuwa madhambi. Sasa ukisamehewa madhambi, Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi, makosa uliyoyafanya yote yaliyopita, halafu wewe uanze upya. Bora makosa hayo yasiwe yanataallaq na huququl adami, yasiwe ni yenye kuhusiana na haki za wengine wanadamu. Kishamalizana na wanadamu, yakabaki yaliyo kati yako wewe na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Yukaffiru hadhihi sayiati wala yubali, anayafuta wala hajali, anayafuta. Lakini itategemea na azma yako, kama ambavyo tunaeleza kwamba kuanzia usiku wa kwanza kuna itqu minan nar, kuna kuachiwa huru na moto kuanzia usiku wa kwanza wa Ramadhani, kulingana na azma na bidii na namna ambavyo umeupokea. Kisimama tu siku ile ile ya kwanza, kuna uwezekano mkubwa ukawa wewe katika waliofutiwa hukumu ya moto. Pengine ulishafanya madhambi yamepelekea umehukumiwa kwamba wewe ni wa motoni ukifa, lakini ilipoingia Ramadhani ukasimama usiku wa kwanza tu kwa kumlilia Allah, kwa kufanya ibada, ikawa wewe umepitishwa siku ile ile ya kwanza kwamba umeachiwa huru huko motoni tena, umeachiwa huru na moto, umeshaachiliwa huru, umetolewa katika hukumu ya moto. Itategemea na namna ambavyo wewe utapokea Ramadhani. Wengine wanafanya istiqbalu Ramadhani, kuikaribisha Ramadhani kwa magoma, kwa mambo ya ajabu. Shahru Ramadhan, shahru al-Quran, shahru al-maghfira, shahru al-qiyam, shahru sadaqa na mengine mengi. Lakini watu wameghafilika, wanafanya mambo ya ajabu katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zanguni, tutie azma ya kikweli kweli kusimama, bali wale ambao wanaona uzito wa kusimama katika tarawehe mpaka sasa hivi, mimi ninawakumbusha na kuwanasihi kwamba wallahi wajitahidi, kama wamepitwa na hayo masiku wachukue azma ya kikweli kweli kuanzia leo. Dhalika khairun mimma yajma'un, hayo ni bora kuliko hayo wanayofanya mengine huko. Kama wewe unaona umechoka, umefuturu, umechoka, pengine umefuturu sijui una nini, unakwenda wapi, bali kuna wengine akishafuturu anakaa kwenye TV. Bali kuna watu maal asaf shadid, unasikia wewe wakati wa kufuturu unashangilia huko, Washangilia mipira, wako katika vibanda, katika maskani wanashangilia mipira. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna kiamu tarawih, watu wako kwenye vibanda wanashangilia mipira. Hakika mwanadamu innahu kana dhaluman jahula, hakika yeye amekuwa ni mwingi mno wa kudhulumu nafsi yake na mwingi mno wa ujahili. Fadhila kama hizi, mtu yuko kwenye mabanda ya mipira, yuko mbele ya TV anakaa anaangalia, au amelala, watu wanaswali swafu mbili swafu moja msikitini. Hakika mwanadamu yuko katika hasara. Kwa hiyo man qama Ramadhana, mwenye kusimama katika qiyamu, swali tarawih na swala nyingine, imanan wa ihtisaban, hali ya kuwa ni mu'min na mwenye kutaraji ujira, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, samehewa madhambi yake yaliyopita. Na katika mambo ambayo yamewekewa kwamba ni muhimu kuyafanya ni addu'a, kukithirisha dua, kukithirisha dua, kukithirisha dua. Yushra'u du'a fiha wa taqarrub bihi ila Allah, yatakiwa mtu ajitahidi katika dua na kujikurubisha mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha Mola awe radhi naye amesema, qultu, nilisema kumwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, araaita in alimtu ayya lailati laylatul qadri ma aqulu fiha, unaonaje kwa mfano nikawa katika usiku fulani lakini ukanipitikia usiku huo, kumbe ndio usiku wa Lailatul Qadri, nikajua kwamba huo ndio usiku wa Lailatul Qadri, madha aqulu, he, niseme nini? Niseme nini ndani ya usiku huo? Kiachilia swala na qiraatul Qur'an, je, niseme nini? Nisome dua gani katika usiku huo? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, quli, sema ewe Aisha, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sema maneno hayo, Allahumma innaka afuun, wewe Allah ni msamehevu, tuhibbul afwa, unapenda sana kusamehe, fa'fu anni, naomba unisamehe mimi au nisamehe mimi. Hayo ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha Aisha ayatamke. Haina maana kwamba ndugu zanguni, katika nyakati hizi au mwezi mzima wa Ramadhani tusiyatamke, bali tuyatamka hata katika siku nyingine zisizokuwa mwezi wa Ramadhani, twayasema maneno hayo kuomba msamaha kwa Allah. Lakini katika kumi la mwisho na Lailatul Qadri ni ashaddu, kwa sababu kikubwa sana alichokipata mwanadamu mbele ya Mola wake chenye thamani ni kupata msamaha wa Mola wake, kupata msamaha wa Mola wako. Maneno haya hayakuwekwa katika sheria kwamba watu wayaseme baada ya swala kwa kuimba kama tunavyoshuhudia katika baadhi ya sehemu watu huimbishwa baada ya swala. Haya ni maneno ambayo watakiwa kuyasema kila wakati, sio kusubiri kwenda msikitini. Popote ulipo, huko kazini kwako, huko wapi, watakiwa kila wakati uombe msamaha kwa Mola wako kupitia maneno kama haya na mengine, kama haya na mengine, sio kusubiri kuimbishwa hata hujui inaimbishwa nini. Kuna watu wanajua ni wimbo tu wa mwezi wa Ramadhani, maskini wanajua mwezi wa Ramadhani watu huimba wimbo huo kama ambavyo utasikia, lakini watakiwa useme ukiwa na faragha yako na utulivu wako na hushui yako na utulivu wako, uwe unayasema maneno haya kwa kukusudia hasa kumwomba Allah msamaha kila wakati. Lakini katika usiku ule ikiwa utabahatika, uyazidishe sana maneno haya, uyazidishe sana kila wakati kuyasema. Ndugu zanguni, kuna maneno mengi ambayo utatakiwa kuyafanya Lakini kubwa zaidi tufanye ibada sana siku ile, na ikiwezekana watu wajipinde, wazidishe kidogo kile kisimamo, ili ule usiku uwe mkubwa kidogo wakiwa wanafanya ibada, uwe mrefu kidogo, tusiukimbie usiku ule kwa kufanya ibada mpaka saa 3:30 tumemaliza tunakimbia. Angalau ule usiku tuupate kwa kipindi kirefu. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuswali swala ya Isha kwa jamaa ikiwa siku ya Lailatul Qadr pia atakuwa amepata Lailatul Qadr. Lakini unaonaje kama ungejaribu kujipinda siku hizo mpaka ikafika muntasifi llail, angalau mpaka nusu ya usiku, na ukitoka hapa ukajipinda hizo siku chache tu, ndugu yangu Muislamu, utapata hasara gani ya huo usingizi unaolala kila siku wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yahya lail, anauhuisha huo usiku, anajifunga kikweli kweli ili asilale. Ndio maana ashadda mizara, kukaza macho halali. Sasa wewe katika kumi hili la mwisho, ikiwa utajikaza, ukitoka hapa umeswali qiyamul layl, ukafika pahali wewe ukajitenga, ukafanya istighfari zako, ukasoma Qur'ani yako, ukafanya tasbihi zako kwa urefu ndani ya usiku huo, utapata hasara gani? Kiwiliwili chako kwa huo usingizi wa siku hizo tu kitaathirika na nini? Hebu tutie azma ndugu zanguni. Kwa hiyo kuna wakati wa Lailatul Qadri wa alamatuha, kuna wakati wa Lailatul Qadri na alama zake. Hizo tutazitaja katika baadhi ya kalima, japokuwa watu ni wazito wa kukaa kwenye kalima, lakini tutataja tu. Lailatul Qadri fil ashri al awakhir, Lailatul Qadri iko katika kumi la mwisho, iko katika kumi la mwisho ni Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani. Wa hiya fil autar aqrabu min al ashfa'i, kupatikana kwake kunategemewa zaidi katika zile siku za witiri kuliko siku za shufwa, zile siku ambazo hazigawanyiki, ukizigawanya lazima zibaki kuanzia 21, 23, 25, 27, ndiyo sehemu ambayo yategemewa zaidi kupatikana siku ya Lailatul Qadri. Wa huwa madhhabu Shafi'i, ndiyo madhehebu, yani ndivyo alivyokuwa msimamo wake Imamu Shafi'i, wal Hanabila, na pia wafuasi wa Imamu Ahmad bin Hanbal, wa qawlu lilmalikia, na pia ni kauli ya wafuasi wa Imamu Maliki, wakhtarahu Ibn Taymiya, bali ndio msimamo wa Sheikhul Islam Ibn Taymiya wa Ibn Baz na Sheikh Ibn Baz rahimahumullahu jami'an wa Ibn Uthaymeen rahimahullah. Hawa wote msimamo wao ni kwamba Lailatul Qadr inapatikana katika masiku hayo, siku za witiri. An Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha Mola awe radhi naye, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, taharru lailatul qadri fil witri min al-ashri al-awakhir min Ramadhan, hebu itafuteni Lailatul Qadri katika witiri za kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na pia kutoka kwa Ibn Abbas anna radhiyallahu, radhi za Allah zimwendee yeye na baba yake, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, iltamisuha fil ashri al awakhir, hebu utafuteni katika kumi la mwisho ni Ramadhani, la mwezi wa Ramadhani. Fi tasiati tabaqa, zikibaki siku tisa. Fi tasiati tabaqa, zikibaki siku tisa, yani siku ya 21. Siku ya 21 ndio ambapo zimebaki siku tisa. Wa fi sabiati tabaqa, Na pia zikiwa zimebaki siku 7 za Ramadhani, kwa maana siku ya 23, wa fi khamisati tabaqa, hivyo hivyo siku ya 25. Na kuna hadithi nyingine ambazo muda hauruhusu tungezitaja, ambazo zathibitisha na siku ya 27, bali imekokotezwa sana siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni watukufu wa Islamu, na kuombeni mimi na kukunasihi sana, tuache kulala katika siku hizi, tujishughulishe na ibada ndugu zanguni, ndiyo nusura yetu. Tukiipata hiyo tutanusurika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ndugu zanguni, kabla sijashuka katika mimbari hii, miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu mno na tutakuja kuyaeleza, ambayo ni mambo ya fadhila kubwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni sadaka. Sadaka ndugu zanguni, sadaka inakuwa na thamani kubwa mno ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kiwango ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha. Jitahidi ishinde nafsi kutokana na ubakhili, kutokana na nini, tashwishu shaitani au wa'du shaitani. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, siku zote shaitani hukuahidini na kukutisheni na ufukara, kwamba ukitoa hapa itakuwa hivi, itakuwa hivi. Siku ya Jumapili tutakuwa na safari ya kidawa kwenda katika mji wa Wanga. Kwa hiyo twaomba watu wajitolee kwa ajili ya kugharamia safari hii. Ni safari kama hizi pia maswahaba alikuwa akijitolea kuzichangia kwenda katika jihadi, na hii mmoja katika jihadi. Kwa hiyo twaombeni michango, watu watoe kwa bidii ili twende katika safari hiyo. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Faqimi salat.